Jirani zetu VIPERS ya Uganda ambao wapo kundi moja na SIMBA wameanza vibaya michuano ya CAF Champions League kwa kupokea goli 5-0 kutoka kwa Raja Casablanca. Mchambuzi wa soka hapa nchini JEMEDARI Said Kazumari amechambua mechi hii. Yeye ameenda moja kwa moja kwa kumlaumu kipa wa VIPERS, anasema VIPERS hawana kipa. VIPERS huyu kipa wao waje naye Dar es Salaam pia atatoa maboko dunia nzima. Lakini JEMEDARI hakuishia hapo, yeye akaendelea akasema vijana wa VIPERS kweli ni wapya na ni wachanga kwenye mashindano, lakini hiyo haiwezi kuwa sababu ya kufanya makosa makubwa katika mambo ya msingi. Wanacheza kama timu ambayo haina mpango kazi kwenye ulinzi. Unacheza na Raja halafu walinzi wako wanashindwa kupunguza kuziba nafasi kati ya beki mmoja na mwingine na kuwa finyu. Umbali kutoka kwa beki mmoja na mwingine ni mkubwa sana, hali iliyowapa raha Raja, huku VIPERS wakiwa na kipa kwenye kiwango cha chini. Badala ya kusaidiana mpira unapotoka, kila mmoja wao anarusha mkono, ishara ya kuchukizwa na makosa ya mwingine. Very unprofessional. Hii ni nukuu ya JEMEDARI Said Kazumari akisikitishwa na kiwango cha VIPERS ambao ni jirani zetu timu ya Uganda ambao wako kundi moja na SIMBA, ambao SIMBA leo hii wanadondoka uwanjani Horoya ya nchini Guinea. Kwa upande wa Raja Casablanca kwa sasa hivi yeye anaongoza kundi. Je, SIMBA atakuja kukaa hapo juu au atakuwa nafasi ya pili au itakuwaje? Hebu tusubiri tuone. Na hii ni nukuu ya JEMEDARI Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini ambaye anafanya kazi katika kituo cha EFM. Yeye zaidi amesikitishwa na kiwango cha kipa wa VIPERS, akiwa anaombea kwamba kipa kwa kiwango hiki akija jijini Dar es Salaam akicheza na SIMBA hivi atafungwa goli zaidi ya 5 walizofungwa Raja Casablanca. Hivyo ndivyo anavyomaanisha JEMEDARI Said Kazumari, mchambuzi wa soka. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kama hujafanya hivyo kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.